David Livingstone experienced the hard life, but he managed his study until he became medicine, a doctor.
This is BMTV online channel.
Historia ndiyo inayofanya mwonekano wa maisha sasa. Tanzania, nchi yenye mwonekano wa pekee sana, ina historia ya matukio na makumbusho mbalimbali ya kuvutia yaliyofanywa na wageni kutoka nchi za mbali, yaani bara la Ulaya na Asia, waliowahi kufika katika nchi yetu ya Tanzania. Historia hutunza kumbukumbu ya vizazi na vizazi. Kwetu wa Tanzania tunayo maeneo mengi muhimu yanayotukumbusha historia yetu na watu wa kale. Leo tumekuandalia makala fupi inayomzungumzia mtu mmoja maarufu sana katika historia za maeneo mengi hapa nchini na kwingineko, ambaye kuna baadhi ya milima na maeneo yanajulikana kwa jina lake. Naye si mwingine bali ni Dr. David Livingstone. Karibu tuungane na msimulizi mfanyakazi wa makumbusho ya Dr. Livingstone, Mzee Kasim. Yeye ndiye atakayetupitisha na kugusia simulizi na matukio mbalimbali kuhusu Dr. Livingstone hapa Ujiji mkoani Kigoma.
Kwa ufupi, labda introduction, kwa vile umeshafika hapa na wengine hawajafika hapa, labda kwa ufupi historia yetu maelezo yetu huwa inaanzia sehemu hiyo mlipoona zile ngazi zimeanzia zimeishia hapo. Wakati wa Bwana Livingstone alikuwa hapa chini ya mto Mwembe, ama alipofika hapa Ujiji, maji ya ziwa Tanganyika yalikuwa yanapita sehemu hiyo. Hapo ndio palipokuwa Lake Shore, pale wimbi nafanya wa hapo. Kupungua kwa maji ya ziwa Tanganyika huwa tunahisia mambo matatu. Kwanza, inawezekana wakati huo kulikuwepo mvua nyingi pamoja na misitu kuliko hivi sasa. Ukizingatia mji wa Ujiji ulikuwa na asilimia familia 125, kaya 125, yaani kutoka hapa kwenda sehemu moja inaitwa seminari huku Ujiji, lakini kuanzia pale nilipokatia kuja kwenda mjini ilikuwa ni msitu. Kuna sehemu moja inaitwa Mwanga Majengo, kulikuwa na miti inaitwa mininga ambayo mtu mmoja unaweza kutoa mbao 200 mpaka 300, hivi sasa haipo. Kutokana na kumejaa kwa watu ama shughuli za kibinadamu, nayo hasa kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi. Alafu la pili, kuna mto unaitwa Lukuga huko Zaire, Lukuga River unatoa maji katika ziwa Tanganyika kumwaga katika mto Kongo mpaka kwenye bahari ya Atlantic. Sasa vile mto Kongo ipanuliwa na vimea vidogo vidogo vinapita mle, inawezekana muongeza kasi kuvuta maji kupeleka Atlantic Ocean. Ule mto before the colonial Belgium ulikuwa ni mto mdogo. Sasa wakati utawala Belgium waliupanua kwa ajili ya kutaka meli ndogo ndogo zinatoa nafaka mikoa magharibi kuja mikoa mashariki kutumia mto huo. Alafu la tatu, asili ya ziwa ama bahari huwa mna ile forest, yani volcano. Chini huwa kuna kitu kinaitwa magma, magma ile Ujiji volcano. Sasa ile miamba inapovunjika maji hujivuta na kuongeza kina kirefu zaidi, sababu Lake Tanganyika ni ya pili duniani kwa kina kirefu. Rift Valley imeanzia huko Misri, Kenya, Ngorongoro Crater, Ziwa Manyara na Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika na maziwa mengine ambayo sikuweza kuyataja. Hapa mnapona huyu mnara, kabla mnara hajajengwa kulikuwepo mti wa mwembe kama huu ambaye chini yake ndipo Henry Morton Stanley alipomkuta Dr. Livingstone. Wengi hawajatembea sehemu hii, wanapona hii ramani ya Afrika na msalaba, wanasema kwamba ni kaburi la Livingstone. Kumbe maana yake Waingereza ndio waanzisha dhehebu Anglican Church Africa. Maana miaka nyuma kule Uingereza, hata kama una degree 3 wewe sio muumini wa dhehebu ama kanisa, huwezi wapata kazi ya juu.
Sawa, kwani mtakwenda kusema uongo, maana humjui Mungu. Yeye Livingstone alizaliwa katika mji mdogo wa Blantyre huko Scotland tarehe 19 Machi mwaka 1813, not Blantyre mara UK. David Livingstone experienced the hard life, but he managed his study until he became medicine, a doctor and a missionary. David Livingstone came to Africa twice at different times. Safari yake ya kwanza ilikuwa mwaka 1841, alitembea huko Afrika Kusini. Mwaka 1843 Livingstone huko Msumbiji. Livingstone akarudi Uingereza na watoto wake kupata masomo. Akafanya safari yake ya pili mwaka 1859, alitembea Afrika ya Kati. Aliendea mpaka kwenye mto Zambezi ulioko huko Zambia, akaubatiza kwa Victoria Falls. Akarudi Uingereza. Livingstone alivyokuwa kwa Uingereza katika chuo cha Cambridge alizungumza hivi, na mnukuu, wao waliandika hivi: David Livingstone is very much remembered as one of the explorers who opened the path to Africa for commerce and Christianity. This is resulted from his own call he made at Cambridge when he said, I quote him, I know that in few years I shall be cut off in that country which is now open. Do not let it shut again. I go back to Africa to try to make an open path for commerce and Christianity. Carry out the work which I have begun. I leave it to you. The end of quoting his words. Sasa haya kama naambia wanachuo cha Cambridge wazungu wenzake. Safari yake ya tatu ambayo ndio ya mwisho ilikuwa mwaka 1866. Safari yake anzia huko Mikindani, Mtwara, mwanzoni mwa mto wa Ruvuma, akaenda naye mpaka kwenye ziwa Nyasa, akaelekea magharibi, akafika kwenye ziwa Bangweulu. Njiani alipatwa na homa, akapumzika hapa chini ya mto Mwembe kiasi ya miezi 4. Alichukua mwaka mmoja anatembea sehemu mbalimbali. Aliondoka hapa Ujiji akaelekea Burundi mpaka Uvira, akarudi tena hapa Ujiji. Alivyokuwa akirudi Livingstone, alikuwa anakutana baadhi ya vifaa vimeibiwa kama vile chakula, dawa, nguo na mahitaji mengineyo. Kulipita miaka 3, karibuni mkaya. Kulipita miaka 3 Ulaya wakawa na Yesu sasa kwamba Livingstone alikufa. Kulikuwa na gazeti moja ilikuwa inaitwa Herald, aje Afrika Mashariki kumtafuta Livingstone akiwa hai ama amekufa, apeleke ripoti sahihi. Stanley alivyowasili Bagamoyo, aliuliza mishonari Dr. Livingstone, wakamwambia usawa kwamba kuna jiji kana kuitwa Ujiji huko magharibi karibu na ziwa Tanganyika, kuna mzungu anaonekana katika maeneo hayo. Stanley aliambatana msafara watu 10, beba mahitaji tele, alifuata njia kutumia watumwa na Waarabu. Niwaambie kitu kimoja, wageni wangu, hii njia ni nzito, ni nzito kuliko maelezo. Hii njia nimeitembea awamu tatu kwa mguu kutoka hapa tulipo kufika msalabani Bagamoyo kwa mwezi, bila kusahau kwamba tulishinda ama tulipumzika.
Bagamoyo
Kupumzika kwetu ni usiku kwa mguu.
kwa mguu.
Mwaka 2014 nilikuwa nimeongoza wazungu 60 kutoka Marekani. Waafrika ilikuwa ni kutoka Mali, Namibia, Afrika Kusini, Mozambiki, Zambia, Malawi, Kongo, Burundi, Rwanda, Uganda, Sudan, Djibouti, Ethiopia, Kenya. Kwa hiyo Waafrika walikuwa kama 100, wazungu 60. Tulianzia safari yetu hapa kwa mguu bila kupanda gari. Kambi ya kwanza tulilala sehemu moja inaitwa Kaziwamemba. Kambi ya pili tukalala Mpeta, kutoka Mpeta tukalala Usinge, Usinge Kaliua, Kaliua Urambo, Urambo Usoke, Usoke Tabora mjini. Pale Tabora mjini kuna hostel moja ya Roman Catholic kubwa, ina ghorofa na vyumba vingi. Pale kukabakia vijana kama hivyo nyinyi 40, wakasema sisi piga garagaza hatuondoki hapa. Unaona, tukaondoka pale tukaenda kufika pale Dodoma mjini, kuna hostel moja ya Roman Catholic tena 40, wangaenda saa kwamba jamani, hapa we mzungu alikuwa anaitwa Steve, hapa hatuondoki, kama ni hela bakia na mpango wako, sisi tunanusuru nguvu zetu. Tukaenda hapo tumewakia 40, kumewakia 20.
20.
Tukaenda kule Morogoro, kama nakwenda kule pani, kuna mzungu mmoja alichukua eneo kubwa sana kaweka hostel akajenga, akabakia binti mmoja kutoka Sudan. Ndio nilikwenda kuona Mwafrika, nikasema kwamba kumbe sisi wa Tanzania ni weupe namna hii. Nilikwenda kuona wa binti weusi, unajua maana ya weusi? Lakini weusi wao wa mafuta, alafu meno yao ni meupe yamejipanga mithili ya lulu. Bwana usipime. Allahu samad. Kwa hiyo waliofika pale msalabani wa Afrika ilikuwa ni 19, lakini wazungu, mzungu mmoja ndiye alichokaa tayari kwa ya Ngerengere kama nakwenda Chalinze. Mzungu huyo yakatangulia kule Mbezi Beach kutusubiria, tukakamilisha hii njia isikie, ama unaiona tu unapita kwa ndege ama kwa gari unapepea. Hayo tuyaache.
Siku ngapi ilitumika?
Tulitumia mwezi na siku 6. Lakini tulipotembea na mjukuu wake na Livingstone 1990 tulitumia miezi miwili, maana tulikuwa na kinabii mkubwa, tulitengeneza kilomita chache. 1993 tulitembea na Kirembwe wa Livingstone, anaitwa Dr. David Livingstone Wilson, kwenye tulikuwa mwezi na siku 15 kufika hapa. Bana, ni nzito, ni nzito hii njia usipime. Akaja mbio huku akipiga sauti kubwa akisema kwamba Mwingereza anakuja, Mwingereza anakuja, mzungu anakuja. Livingstone aliona mshangao mkubwa na moyo wake kuwa na shauku, akasimama hapa chini ya mti wa mwembe amuone ni nani anayekuja. Stanley aliwasili hapa tarehe 10 Novemba mwaka 1871, akamsalimu sawa kwamba Dr. David Livingstone, I praise you. Maana yake asema nahisi kuwa wewe ndiyo Livingstone. Alimkutana maisha zeeka, maisha kuwa na umvi tele na ndevu nyingi. Katika mazungumzo yake Stanley alikuwa anajaribu kumshawishi Livingstone warudi Ulaya. Desemba mwishoni, baada ya Christmas, waliondoka hapa Ujiji kuelekea Tabora. Livingstone alibakia Tabora Kwihara, Stanley akaandaa kwenda pwani kurudi Uingereza. Livingstone aliondoka Tabora Kwihara mwezi wa 8 mwaka 1872 kuelekea kusini. Alipofika kwa Chitambo, Zambia, alipatwa na ugonjwa wa malaria, hatimaye akawa amefariki. Alikufa tarehe 1 Mei mwaka 1873. Sasa kuna kitabu alichonipa mjukuu wake na Livingstone, Bwana Robert B. Livingstone. Kile kitabu kimeandikwa hivi: ilivyofika saa 5 ya usiku, wale watumishi wake waaminifu akina Chuma na Susi walikwenda kumwangalia kwenye hema lake, wakutana amepiga magoti kwenye kitanda chake cha majani. Wakahisi kusema kwamba labda anasali. Wakarudi katika maeneo yao. Ilivyofika asubuhi, warudi tena kumwangalia, wakutana bado amepiga magoti kwenye kitanda chake cha majani. Ndipo alipomsogelea na kumgusa ama kumpapasa, wakutana tayari amefariki. Hivyo kile kitabu kinasema kwamba inawezekana huenda saa 5 ya usiku alikuwa ameshafariki, lakini kwa vile kuthibitishwa juu ya hilo, vitabu vyote vikaandika kama alikufa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1873. Sababu ndipo ibainika ama ilidhihirika kama Bwana Livingstone amefariki. Baada ya hapo walimfanyia operation, wakatoa moyo na utumbo, wakaweka ndani ya sanduku la chuma, ukazikwa hapo Chitambo, Zambia. Waliuzia chini ya mtu naitwa Mvule, Wanyanja wasaa kwamba Mpundu. Wakachukua chumvi na viungo vinginevyo, wakatiti yake kusudi usiharibike, wakaubeba maili 1500 kufika Bagamoyo. Wakati wa mshahara amesha kufika, Wakaupokea na kufanya mpango kusafisha kwenda Zanzibar, wakaupakia ndani ya meli kwenda Uingereza. Mwili wa Livingstone uliwasili huko Uingereza tarehe 15 Aprili mwaka 1874. Baada ya siku tatu ilikwenda kuzikwa huko Westminster Abbey. Ni sehemu alipokuwa anazikia watu mashuhuri na mizinga 21 ikiwa kwa heshima Livingstone. Kuanzia kufa kwa Livingstone mpaka kufa kwake ilichukua karibuni ya mwaka mzima. Mwaka 1920 wakati wa koloni, mwembe huyu maarufu ulianza kuzeeka na kushindwa kutoa matunda. Kamishna aliyekuwa pa Kigoma alimwandikia katibu mkuu wa koloni alikuwa Dar es Salaam kuwa mti maarufu unaanza kuzeeka. Wao hawakutaka mwembe ufe, wakatoa fikra ya kusema kwamba wazungushie zege la mawe kwenye mizizi alafu yale matawi ya pruni, lakini fikra hizo hazikufana kwa sababu wadudu waweka shimo chini ya mizizi na kuukausha kwa haraka. Baadaye walitoa fikra zingine, wakasema kwamba wachukue matawi kutokana na mwembe huyo maarufu ioteshwe miembe mingine. Waliotesha matawi 6, manne yalikufa, mawili bakia ndio kama haya. Miembe hii imeoteshwa mwaka 1924, marehemu baba wa taifa akiwa miaka 2 amezaliwa. Mwembe huu ulipokufa uling'olewa ukakatwakatwa mavipande, yale magogo yakawa yamehifadhiwa. Mnara huu ulijengwa mwaka 1927 na mawe haya yalichongwa kule Jericho, Jerusalem. Mwaka 1928 inasemekana kwamba hapa karibu na mwembe Livingstone kulichimbuliwa chupa kubwa ikiwa imejaa nyaraka zilizoandika Livingstone. Zilikuwa na habari za zamani kuhusu namna Livingstone na Stanley walipokutana hapa Ujiji. Habari hizi zilileta kapteni wa ndege aliyekuwa mkuu wa magereza na polisi wa huko London. Mwaka 1935 kuna pasta alikuwa ametoka kuja kuandaa waumini Tanganyika, alikuwa kwa Iringa. Alimwandikia kamishna wa kwa Kigoma alisema kwamba katika bango hii ya maombi, naomba unitumie kipande cha mtu huyo maarufu kitengenezwe kama ubao kwa ajili ya kuwekea Biblia kanisani kama kuazimisha kumbukumbu ya Dr. Livingstone. Kamishna wa hapa Kigoma alitoa mwembe huu likapelekwa huko Iringa. Mwengine aliomba kipande cha mtu huyu maarufu alikuwa ni msaidizi wa Askofu Magira alikuwa kwa Higongo Muheza Tanga. Na mwingine aliomba kipande cha mtu huyu maarufu alikuwa ni pastor alikuwa Kongwa Mpwapwa Dodoma. Na wanajiografia wa Uingereza waliomba wapatiwe vipande vingine kwa ajili ya kuwekea kumbukumbu ya Livingstone. Sababu ya kuja Livingstone Afrika, moja ilikuwa ni kuvumbua Afrika kama kupeleleza Afrika na kuchunguza mito na maziwa yake na kutafuta chanzo cha mto Nile. La pili ilikuwa ni kufungua milango za kibiashara na kufungua njia za Ukristo. Tatu ilikuwa ni kusafisha biashara ya utumwa. Mwisho waliandika hivi: finally he suggested that Africa needed to be civilized and could be done only after had been colonized. This is the brief history about Dr. David Livingstone. Yeah. Maana ya Kigoma kuna miti inaitwa kumgoma, kumgoma, kumgoma.
Eh. Aha.
Ile miti zamani wa babu zetu ndio walikuwa na kata wanatengenezemo ngoma.
Mm.
Zamani sio kusema kwamba zile ngoma walikuwa na bamba mtu ni mti, hapana, walikuwa naangalia miti ya kulia, mti wa kulia.
Mti?
Kuna miti ukipiga hivi unasikia unalia nga nga nga,
Kama unaugonga una
Eh.
na mingine hailii. Sasa wewe mti wa mgoma ni miti ilikuwa inalia, ndio alikuwa na bamba kwa ngoma.
Okay. Okay.
Sasa alipoona yule mti wakauliza mama mzungu hataki kupitwa na kitu.
Nafanya utafiti wa kina sana.
Ni msanjari manage. Yaani anakutana mpaka jicho limepima.
Eh,
ndio anataka kujua mpaka undani kabisa.
eh, eh.
Unaona?
Mm.
Sasa alipomwambia kwa huyu mtu naitwa Kumgoma, yeye akasema Kigoma, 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 Kigoma.
Mm. Okay.
Ndio ikawa Kigoma, ndio asili ya mji wa Kigoma.
Ya mji wa Kigoma.
Kwa ile mti ulikuwa unaitwa Kumgoma.
Bado ipo au ilishaisha?
Imebaki labda porini, tena ni midogo midogo. Na hapa Ujiji, maana ya Ujiji, yule chifu alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Kajiji.
Eh. Eh.
Watu wanasema kwamba kwenda kwa Kajiji, kwa Kajiji, kwa Kajiji, kwenda kwa Waswahili kule kwa Kajiji.
Mm. Kwa Waswahili.
Unapata mpunga.
Kwa hiyo ndo pakaitwa Ujiji.
Kwa hiyo sasa nani, Wajerumani walikuja hapa, Waingereza walikuja hapa, au missionary explorers, alafu wakaja hao Waarabu walikuwa wanafanya nani?
Sasa hapo
Kwa nini Ujiji imekuwa nani, Uislamu umedominate
Biashara utumwa. Imechelewa.
na
sana kuliko Ukristo?
tena naweza kuambia mfano huu mmoja tu, labda utaridhika.
Rizika.
Ni hivi mfano wake hawa Waingereza na nini, kama tuseme kwanza tuwatoa wakina Livingstone, wao walikuwa kwenye search, upelelezi,
Ndio. Mm. Mm.
Pelelezi wanapita.
wao walikuwa napita, sawa, hawakusema kwamba wameweka msingi.
Mm.
Waarabu wao waliweka msingi kwa sababu ilikuwa ni makazi yao ya kupata bidhaa yao, yani watu na meno ya tembo.
Mm.
Ile kitu ninachokataza ndugu yangu, kuna mambo mengine walioigiza ambayo sio kweli.
Mm.
Mfano, utakwenda kuona watu wakuwa na vikwa mamiti kama nyinyi wanaume
Kwamba wasikimbie eti.
Mm.
ile sio kweli kabisa kabisa.
Sio kweli. Wengine minyororo mguuni eti kwamba wasikimbie.
Huko nakubali na minyororo, hata wakina mama minyororo kunapita shingoni, unaona.
Minyororo kuna funga mguuni.
Lakini kusema kwamba walibebesha miti sio kweli.
Ah, ile ambayo tunacholewa kwamba ameweka miti wamefungwa kati ya mtu na
Hapana, sio kweli, kwa
Kama
mtu. Mm.
sababu kitu alitoka na dili Mwarabu ilikuwa ni kubeba meno, na
Mm.
ya tembo
Ah.
jino la tembo wakati ule la dogo dogo kabisa ilikuwa ni kilo 30 kwenda mpaka
ni nzito sana.
Aje.
60, ambayo inabeba watu hao
Wawili.
Wawili.
wawili kufikisha Bagamoyo.
Mnapokezana.
Sio mzega mzega hivi
Watu wawili
Ah, na watu wa enzi hizo si walikuwa nao
una
walikuwa ni majitu,
magiant.
ehe, majaya
Eh, eh.
magiant.
hivi. Sasa wewe ndugu yangu, hata nikikupa nusu kilo ya unga wa mahindi huwezi kumaliza. Lakini zamani mtu mmoja anaweza kumaliza kilo hizo, na
Zamani kuna mali
Mbili.
mbuzi mzima kamaliza
Mtu mmoja huyo.
Eh,
kwa ajili ya kazi.
mtu mmoja kabisa anamaliza. Sasa mnasema tuna nguvu, mna nguvu wapi?
eh.
Hata kilo moja humaliza.
Na tunakula chipsi tutapata vi nguvu.
Unaona? Sasa nataka nikwambie sasa swali lako ni hivi,
Eh, eh,
Kwa nani wa kampuni ya Boila.
Swala huyu mheshimiwa.
eh.
wale jinsi ilivyokuwa wakina Livingstone walipita, lakini wakati huo Waarabu walikuwa wamesha kuwa tayari.
Eh. Ah, wako hapa.
Na kumbe Waarabu walikuwepo.
Ah,
Maana Livingstone alikuja, Livingstone wameanza kuja wao wazungu, Waarabu tayari wameshafika wapi?
ah, walishafika.
Afrika. Sasa mfano wake ni hivi, wale wa mishonari, mfano wake ni hivi, mfano wake ni wewe kama wewe, chukua chungu, weka maji na mboga zako, weka kuni ile ya miombo. Unajua mti wa miombo unaweka, hapana, udhubillahi mina shetani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa ukishaweka ule moto wako, ondoka. Ni hayo kufuba ama kuungua.
Mawili.
Sasa wakina Livingstone waliondoka, basi wameondoka na wao, kwa sababu wao walibakia wanaendeleza yale yao.
Biashara.
Mm.
Basi ndio hivyo ndugu yangu.
Alafu unaweza ukaongeleaje, maana umegusia hii nani MV Liemba.
Hiyo mbili
Zilikuwa nasikia zilikuwa mbili.
zilikuwa ni vyombo vingine vya nyuma, lakini original kabisa ni unaiona hapa, ndio iliibuliwa mwaka 1924.
Eh, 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 eh,
Lakini wale walioandika watu wa National Museum waliandika 1922 kwa sababu waliandika
eh, na mbili.
Silizamishwa hiyo eh?
Zilikuwa mbili, nasikia moja ndio ilizamishwa.
bila kushirikisha.
Amani ilizamishwa.
Ingine ilikuwa pale kwenye nani, hata wakati wa kiangazi mwezi wa 9 miaka iliyopita ulikuwa unaona kale kamlingoti kanatoka hapa sehemu za nani Nyanguge kama kwenda Kalalangabo ndio kuna maana hii iliibuliwa huku, walivamisha wale wa nani hii
Eh, zilikuwa mbili. Aka ile ilozamishwa. Eh. Mm.
Waingereza.
Wajerumani, no
Wajerumani.
Wajerumani.
Wajerumani
Mm.
Ilikuwa Waingereza.
ndio ya kwao, maana
Baada ya kupigana na Waingereza kuona wamezidiwa ndo
Wakaizamisha.
wakaizamisha kwa kama kuwakomea huku kuwakomoa, waliweka vitu na wakaizamisha.
wakaizamisha. Eh.
Sasa baada ya kushinda Mwingereza, ndio akatafuta wataalamu wa kuweza kuibua. Hata yale mabati yalikuwa yanaunganishwa kwenye ile meli, watu wa Kigoma walikuwa nabeba kwa kichwa kutoka Urambo, ndio nani reli ilikuwa nafika kutoka Urambo kuja Kigoma mjini.
Mm. Mm.
Yale mabati ilikuwa inaisha Urambo.
Mareli ilikuwa inaishia kule juu, Urambo.
Ile vyombo vyake sio kusema kwa mtu asije kudanganya sema oh vilikuja na ile ngujungu mpaka Kigoma, not yet.
Kama ni original.
Nikuja imebebwa
kutoka Urambo mpaka hapa Kigoma kuja kuunganishwa.
kwa kubebwa.
Maana ile walikuwa wameitengeneza ni meli kubwa ya kijiji ya kivita duniani. Hakuna meli walikuwa wameshatengeneza kama ile, hakuna.
Mtazamaji, asante na endelea kufuatilia taarifa na makala zetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter.
This is BMTV online channel.